Yo, mambo vipi? Daxo Chali hapa, producer kutoka MJ Records. Sisi tumekulia kwenye mazingira ya music. Tumeanzia kanisani, umeona Makochali alikuwa ni choir master, Makochali anapiga vyombo karibia vyombo vyote vile main vile kwa Tanzania. Umeona? Kwa wakati sisi tunakuwa pia tukiwa wadogo sana, tulikuwa pia na sisi tunapiga piano, tunaiba piano, tunajifunza kanisani ile kwenye mazoezi. Umeona? Kwa hiyo sisi tumekulia mazingira hayo. Tunamuona bro akiwa anatengeneza music, tunajifunza. Kwa hiyo mzee wetu, mzee Chali alikuwa anaimba, mpaka leo anaimba kanisani. Bi mkubwa Mama Chali anaimba kanisani mpaka leo. Babu yetu alikuwa naye mtu wa music, alikuwa anatengeneza mpaka magitaa yale ya kuunda yale, umeona? So sisi tumekulia kwenye mazingira hayo. Familia uje, kusema kweli kila mtu ameingia kwenye muziki kivyake vyake. Kwa sababu mimi nilikuwa niko shule, wakati niko shule ndo nilikuwa naanza kufanya muziki. Nilikuwa nashinda sana internet cafe, na download software, napiga muziki internet cafe. Wakati bro anakaa Masaki, mimi niko form 4 nakumbuka kwa high school. So nikawa natoka naenda nakaa kule, naweka software kwenye laptop yake, nafuta, sitaki aone. Umeona? Nilikuwa napiga muziki kwa kujishtukia. So baadaye nikaanza kupiga muziki mtaani kwenye kuna sehemu fulani kulikuwa kuna garage. Umeona? Tulikuwa napiga kule, nawapigia tu washikaji nini for fun tu. Then kiutani utani ngoma zikawa zinapigwa nini kwenye redio kubwa. Kwa hiyo nikawa naitwa kuna studio hivi naitwa. Sasa kuna kipindi ngoma zile sasa zikawa zinamfikia bro. Kwa kipindi hivi mkubwa ndo akaongea na bro akamwambia bwana bidi huyu uje ufanye naye kazi hapo MJ, mfanye kazi sehemu moja. Umeona? So 2012 na 13 ndo nikaingia MJ. So ndo nikaanza kufanya kazi na bro. Lakini before hapo nishakutana na P-Funk, nakumbuka kuna studio ilikuwa inaitwa B Records. Ilivyofunguliwa studio jamaa ndo alinitafuta mimi kwa mara ya kwanza. So nikakutana na P-Funk akaniambia, akasikiza ngoma zangu akapenda beats. Akasema bidi uje studio nini nikuelekeze mixing. Nikakutana, nikaenda studio kwake akanifundisha mixing. Akanigea vitu vyake, si plugin software, vitu anavyotumia. Nikakutana na Ludigo, nikakutana na watu wengi. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikakutana na Makochali na Master J, kwa na knowledge ya watu kama kina Bizman nini. So hatukuwa na plani kwamba si natakiwa si tufanye kitu hiki, atoke huyu afanye huyu. Kila mtu ametoka kwa njia yake. Ndio maana nikakwambia mimi muziki wangu nimeanza nje ya Makochali. Yaani nimeanza mimi nilikuwa napiga muziki watu wanajua hata kwanza nilikuwa sitaki hata watu wajue kama mimi mdogo wake Makochali. Ndio maana nimepita studio nyingi sana ni kabla ya kuja kufanya kazi na bro. Na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakiavoid tangia muda mrefu. Kwa hiyo nimeanzia huko mpaka nimekutana na P-Funk before bro wangu mimi mwenyewe hajanielekeza kuhusu production. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nakiavoid hicho kitu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akasema bwana Daxo ametoka kwa sababu bro wake Makochali. Unajua zile kwamba yani anatembea kivuli cha bro wake, lakini sio hivyo. Kwa mtu ambaye anajua story yangu ni kitu cha tofauti. Mwana FA ishafanya hii ni kazi kama si ya ngapi kwa kutoka, hii kama kazi ya tatu au ya nne. Sababu tunakumbuka kwenye Mfalme alifanya na Jinako. Kwa hiyo wakati tunarekodi Mfalme ndio ilikuwa siku ya kwanza nafanya naye. Kwa hiyo baada ya kufanya naye Mfalme alipenda hizi session nilivyokuwa nini. Tukafanya naye hiyo na Alikiba, ilikuwa inaitwaje ile sijui Kiboko Yangu. Alafu ndo tukafanya hiyo sasa Dume Suruali. So Mwana FA ni mtu ambaye kwanza ni selective sana. Umeona? Unapiga beat leo, kesho anaweza akakwambia anataka beat nyingine. Ushaelewa, au kitu fulani cha kurekebisha. Kama hiyo ngoma Dume Suruali, hiyo ilikuwa ni beat ya 4. Umeona? Tupiga beat ya kwanza, nakumbuka beat ya kwanza alipiga Makochali. No, beat ya kwanza nilipiga na Makochali, ilikuwa ni kama hip hop. Then Akailipia, akaja tena Makochali akapiga dance. Umeona? Akailipia na anarekodi, sio kwamba anachukua beat tu. Akarekodi dance nzuri sana, mimi nilipenda. Baada ya hapo tena akataka beat nyingine tena ya dance nyingine akapiga Mako. Umeona? And then mimi nikapiga tena dance nikamtumia, sasa ndio hiyo ambayo ilifanyika. Kwa hiyo walivyokuja session na Vanessa, walikuwa sasa wanachagua kati ya beat aliyofanya Makochali na beat inayofanya mimi. Kwa yeye personally alipenda zaidi ile beat aliyofanya Makochali, lakini Vanessa alipenda beat inayofanya mimi kwa sababu ngoma yake alikuwa kasha record tayari Dume Suruali, lakini ilikuwa iko harsh sana, iko hardcore sana, yani amewaponda, yani aliwaponda wadada kuliko ile, yani kama mara 4 ya ile aliyofanya. Kwa hiyo alikuwa anataka kuilainisha, ndio maana akamweka, akataka collab ya msichana. Kwa hiyo Vanessa alivyokuja akasikiliza hapa, akamwambia MWANA FA hizi beat zote kali, lakini kwa kuwa unataka kulainisha hiyo ngoma, it's better tukatumia hii beat ya Daxo kwa sababu iko imekaa ki commercial zaidi, umeona? Ndio maana ikatumika beat ile. Lakini pia still MWANA FA kwenye uandishi pia anaweza kaandika verse leo, verse kali sana. Umeona? Afu kesho akaja na verse nyingine tena kali kuliko akafuta ile yote akaacha hata line moja. Umeona? Kwa hiyo ndo iko hivyo. Mimi MWANA FA mpaka akiniambia anatoa ngoma saa 6 mchana, saa 5 akiniambia saa 6 anatoa ngoma, ndo najua ngoma yake imeisha. Muziki wenyewe wa mapiano mimi kwa East Africa mimi naweza nikasema mimi ndo wa kwanza kutengeneza mapiano. Kwa sababu mimi nilianza nitengeneza beat kwanza. Kuna beat moja ya mapiano nilitengeneza ya kwanza mwaka juzi. So baada ya kutengeneza beat nikaisambaza tu kwa ma DJ, nikawapa ma DJ tu wa club nini wakawa wanaipiga. Even though kuna watu walikuwa wanasikia beat labda walikuwa hawajui hata kama nimetengeneza mimi kwa sababu ni beat tu. So kuanzia hapo kuna wasanii wakaanza kunicheki. Nakumbuka kuna Zaidi ndo alikuwa msanii wa kwanza kunicheki. Akaniambia, oh, mimi nataka niweke maneno kwenye beat ya mapiano. Enzi hizo juu ya mapiano ni beat tu zinapigwa, watu hata hawaimbi. Umeona? So kuanzia hapo Zaidi ndo nikafanya project ya kwanza, japokuwa naye ilichukua muda kuiachia kazi yake. So baada hapo ndo akaanza kunicheki wasanii wengine kina Q Chief, na wasanii wengine waliokuja.
He's the king of Amapiano producer in Tanzania.
Kwanza King of Amapiano mimi ndo nilianza kuandika hiyo Instagram. Kuna siku nilipost tu picha yangu moja nikaandika King of Amapiano. So baada ya kuandika hivyo ndo nikaona sasa watu wengine nao wanaanza kurespond. Mimi nashukuru Mungu sijaanza production kama mimi. Yaani mimi nimepitia hivyo kwenye mikono yao ma legend. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nachomshukuru Mungu. Kwa sababu kwa hiyo mimi nimekutana na system tayari ipo kwamba ili msanii ufanye naye kazi lazima makubaliano yawe hivi kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo naamini kwamba tatizo waliokuwa nalo labda maproducer wengine, unajua maproducer wengi wakiwa wanaanza wanataka kujulikana, sijui unanielewa. Na njia rahisi ambayo producer anayekuja anayoiona yeye ni ile bwana, beat nimpe msanii fulani, akifanya ngoma imekuwa hit, mimi nitapata jina, afu baadaye ndo nitaanza kuwachaji maproducer. Lakini kumbuka kwamba msanii ukishamzoesha kitonga bure, next time ukimwambia kwamba wewe unataka kulipe, anatafuta producer mwingine ambaye anayeanza, sijui unanielewa, ambaye atamfanyia bure. Kwa hiyo mimi nishajizoesha tangia mwanzo. Gharama ni zile zile, yani hata ukitutaka sisi wote. Yani gharama ni ya production kwa sababu kwanza hamna price moja hapa. Ushaelewa? Yani ile project yako unavyotaka wewe ndio inatengeneza gharama ya hiyo project yako. Ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye anafanya kitu ambacho ushakifanya mwanzoni, ndio ile unakuwa yani unafanya kila kitu, unakuwa unafanya kwa kujishtukia, unajua. Lakini kuna level inafika, yani unamtumia kazi yeye mwenyewe anakuambia bwana, Mixing iko poa, mastering iko poa, kila kitu kiko poa. Yaani yeye sasa yeye ndo anakuwa surprise na wewe, si unanielewa? Kwa hiyo kuna level sasa, hiyo level tena kuanza kujihofiahofia nini inakuwa ishapita, kwa sababu yeye pia tangia mwanzoni kashanigea misingi hiyo, kashanigea vitu vyote ambavyo vya kufanya ili kazi iwe nzuri. Ni founder, ni sound engineer mzuri, ametengeneza miziki mingi sana mizuri ambayo mpaka sasa hivi naishi. Mimi siwe muongo, yani sinaga ile sina msikiza producer fulani. Mimi nikikutana na muziki mzuri ukanivutia ndo nasikiliza. Ngoma zangu nyingi sana zinazo ile Daxo Cha. Lakini pia mwaka jana niliongeza tu ile this one is a banger. Kuna hicho kitagi nilikiongeza. Lakini mimi kuna nyimbo pia siwekagi hata tag yani. Kuna nyimbo nyingi tunatengeneza siweki tag, siweki sign yangu kabisa. Sasa siwezi nikakutajia kwa sababu kitendo cha kutoweka sign yangu kwenye ngoma, tayari mimi mwenyewe nilikuwa nataka hiyo ngoma iende hivyo. Si unanielewa? Na kuna ngoma sijaweka sign zangu lakini watu bado wanasema kwenye media, umeona? Kwa hiyo mimi kwa mfano, mimi pia ni mwandishi, umeona? Kuna ngoma tunawaandikia. Kwa hiyo mtu akisema ngoma umeniandikia na mimi nasema. Ushaelewa? Asiposema kama nimwandikia na mimi nakausha. Kwanza hiyo album ya Ona, asilimia kubwa ya production nimefanya mimi. Mchango wa Bizman kwenye mi kinanda. Mimi kama nilivyokuambia, mi nimeanzia kanisani, mimi na Makochari. Kwa hiyo vinanda tulikuwa tunapiga kanisani. Bizman nimekuja kukutana naye baadaye. Na mi Bizman hajanifundisha piano. Lakini na kuhusu album pia kuna nyimbo, nadhani kuna nyimbo mbili. Na vitu funge hapo bwana. Kuhusu Godzilla siwezi nikazungumzia hiyo mipango, kwa sababu Godzilla kwanza alikuwa ni msanii wa Makochari, umeona? Kwa mipango mingi ya kufanya iko kwa Makochari, na kuna vitu Makochari anavifanya, lakini bro wangu sio mtu wa kuweka vitu kwenye nini mitandao hivi kufanyaje, ushaelewa? Lakini kuna vitu anavifanya na kuna vitu vinafanyika na kuna vitu vingine vitaendelea kufanyika, na kuna nyimbo zake zipo bado zimewekewa plani nzuri tu. Sasa hivi hamna msanii anayesimamia. Kuna wasanii ambao wanafanya kazi MJ Records, lakini sio wasanii ambao wanasimamiwa na MJ Records. Kuna watu ambao wanawasimamia hao wasanii kupitia MJ Records, sio kwamba MJ Records yenyewe ndio inawasimamia hao wasanii. Kitu ambacho kitakachosababisha nikaondoka MJ Records, kwanza ni mimi mwenyewe nikiamua kutafuta new challenge, umeona? Alafu hiyo challenge pia inabidi iwe ni wakati sahihi, si unanielewa? Kwa sababu nimeona bro wangu amekaa hapa kwa miaka mingi, si unanielewa? Mpaka leo yupo miaka mingi sana. Kwa hiyo itakapofika muda sahihi, utakapokuwa yani kila mtu atakapoona kwamba ni muda sahihi, taondoka.